Wa mkoa wa Kusini Pemba Matar Zahor Masudi amekabidhi kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar jengo la vyumba viwili vya kusomea na chumba kimoja cha ofisi kwa ajili ya skuli ya maandalizi iliyopo vitongoji Kibokoni iliyojengwa na mwakilishi wa jimbo la Wawi Bakari Hamadi Bakari. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa huyo, mkuu wa wilaya Chake Chake Abdallah Rashid Ali amempongeza mwakilishi huyo kwa juhudi kubwa anazofanya za kuwatumikia wananchi wa jimbo hilo, hasa katika kusaidia maendeleo ya elimu kwa kuimarisha miradi ya kijamii zikiwemo skuli.
Mheshimiwa Bakari, uliyoyafanya katika kipindi hichi kifupi ambacho tuko nacho hatuwezi kusema kwa muda huu ambao upo sasa hivi. Tulitamani tangu asubuhi hapa tukae na kitabu tuanze, na mkijua kwamba elimu ndio mkombozi wa kila kitu. Tuko nayo shule jirani pale vitongoji, lakini mkaona kwamba hapana, kwa sababu mbalimbali za ufanisi na mashaka yaliyoko sasa hivi, tukasema kwamba tuanzishe shule yetu katika maeneo hapa ya Kibokoni. Mimi nawapongeza sana wananchi wa shehia hii, lakini kuombeni kwamba hamasa hii ambayo mko nayo tuendeleze kuiboresha ili kusudi tufike mbali zaidi kimaendeleo katika shehia yetu, katika wilaya yetu, katika mkoa wetu na nchi yetu kwa jumla.
Mkuu wa wilaya hiyo ametoa wito kwa wananchi wa shehia ya Kibokoni kuwapeleka watoto wao wadogo katika skuli hiyo ili kupata elimu ya maandalizi na kutokuwa na visingizio visivyokubalika na serikali.
Ni kwamba wako vijana ambao waliacha shule baada ya kupelekwa, lakini wako ambao hawakuwahi kupelekwa shuleni. Kutokana na miundombinu hii ambayo tunaijenga humu, tunataka vijana wote, wazazi, tushirikiane tuweze kuwarejesha vijana hao shuleni ili wajipatie haki yao ya msingi ya kielimu. Bila shaka kwa utayari wetu pamoja, vijana hao kuhakikisha kwamba wote wanakuja shuleni na wanaepukana mambo mbalimbali kule ambako yako. Kijana wetu kama hayuko shuleni, kama hayuko madrasa, ataweza kuwa rahisi kufanyia vitendo vya udhalilishaji, lakini pia atakuwa na muda wa kutosha wa kuweza kujiingiza katika vitendo mbalimbali vya kiuhalifu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo la Wawi Bakari Hamad Bakari amesema ujenzi wa skuli hiyo utaondoshea usumbufu watoto ambao walilazimika kufata masomo ya maandalizi na msingi kwa masafa ya mbali.
Wananchi hasa watoto wadogo walikuwa wanatumia umbali mrefu kufuata huduma ya elimu katika maeneo yaliyoko mbali, mvua, jua, lakini na hali nyingine ambazo zilikuwa zinatokea ilikuwa ni changamoto kubwa kwao. Kuwepo kwa skuli hii, tuna imani kwamba itakuwa ni mkombozi mkubwa kwao, lakini pia itawawezesha wazazi kuwa watulivu na kuwa na imani ya watoto wao, kwa sababu wanapotoka nyumbani asubuhi wanajua wanatembea mbali mfupi na wanawaleta wenyewe. Hata urahisi wa kuja kuwaleta na kuwafuata ni mkubwa zaidi kuliko shule iliyokuwepo kule mwanzo.
Akizungumza kwa niaba ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, afisa mdhamini wizara hiyo Pemba, Mohamed Nasor Salum amesema wizara wameipokea kwa mikono miwili skuli hiyo na kuahidi kuipatia huduma zote stahiki ikiwemo vifaa vya kujifunzia.
Niaba ya Wizara ya Elimu, naomba niwaahidi wananchi kwamba wizara yao ya elimu inayosimamiwa na Mheshimiwa Waziri Makini Lela Mohamed Musa, wote wanamtambua. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, jemedari wa visiwa vyetu, tutalikamilisha hilo. Furniture tutalifanyia kazi, vifaa vya kujifunza na kufundishia tutavifanyia kazi. Itakuwa skuli bora kama jina la mwakilishi. Mwakilishi ni bora, mwakilishi uko safi, na skuli imepewa jina lake. Nikuhakikishie tutamuunga mkono na itakuwa skuli ya mfano.
Akisoma risala ya ujenzi wa skuli hiyo, Mariam Saidi Abdallah amesema ujenzi wa skuli ya maandalizi umeanzishwa kwa nguvu za wananchi kwa hatua ya msingi na mwaka huu wa 2022 umekamilishwa na mwakilishi wa jimbo hilo.
Ujenzi huu ulianza mnamo mwaka 2018 na kukamilika mwaka huu 2022, ambapo mwaka 2018 kwa nguvu za wananchi kwa hatua ya kujenga msingi, yani foundation, na mwaka 2021 2022 kukamilishwa na Mheshimiwa Mwakilishi kwa kupitia mfuko wa maendeleo ambao unasimamiwa na ofisi ya Baraza la Mji Chake Chake kwa hatua zilizobakia.
Jumla ya shilingi milioni 47 imetumika kwenye ujenzi wa skuli hiyo ambao umelenga kuwapunguzia watoto wadogo kutembea masafa marefu kufata elimu ya maandalizi.